Maanake wameahidiwa wakiamini hatuwezi kusonga mbele. Lakini interview ya jana nilikuonyesha mambo matatu ambayo Simba wanayo na nadhani yamekamilika. Kwanza, kasi, namna ambavyo wanaweza kuchukua mpira kwenda karibu katika mlango wa adui kwanza. Lakini pili, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kuumiliki mpira ili usiende katika miguu ya adui. Lakini tatu, umaliziaji kutoka kwenye mpira katika zoni ya mwisho area ya 18A kutengeneza madhara kwenye penalty au kufunga. Na mambo haya ndo nilisema hata ungetoa milioni 700. Yaani milioni 700 ni fedha ya namba iende kucheza. Milioni 700 imzuie Elie Mpanzu asifanye hatari ambazo anafanya. Mchambuzi nani mchezaji pekee ambao wachambuzi wa Tanzania walijaribu kutaka kumnajisi, lakini haiwezekani kwa sababu mpira wetu ulipofika Jafet, ili uwe mchezaji bora, uwe mzuri na unasifika, ufunge goli. Wewe fanya makosa yote katika uwanja, lakini ukifunga goli unakuwa ni mchezaji mzuri. Na mfano, iko mechi moja, kuna mwamba mmoja aliwahi kutuchoma. Kitaalamu huwezi kusema kutuchoma, lakini kwa sababu ya kishabiki tunasema hivyo. Onyango alipitwa na Kisinda akataka kumshika mguu, nadhani ilisababisha fouls ambayo ilizaa penalti kama sikosei. Lile kosa lilisawazisha kwa kufunga yeye mwenyewe, lakini baada ya hapo haikuzungumzwa tena issue
Baya lake akawa amelifuta mwenyewe.
Kwa maana ya kufunga goli. Kumbe kitaratibu haiko hivyo. Sasa mimi naenda kutosheka kwa bingwa wa ligi na bingwa wa federation kwa sababu ya uwezo kwanza wa wachezaji wawili katika uwanja ambao wanaifanya Simba kuwa laini. Yaani Simba hii sisi slogan yetu ni kucheza mpira. Simba sisi tukikufunga goli tatu ukatushambulia zaidi, tukija mtaani hatuongei Jafet, hatuna hoja. Yaani tumekuweka tatu, mpira umemiliki wewe. Wallahi inakuwa pia Jafet, zunguka kwa wana Simba wote, ukiwapa maiki hamna mwana Simba atazungumza vizuri. Utaona sikio mpira wanaonaje sisi kwanza tukupigie pasi, yani tufunge hata nne. Ila tukipiga pasi nyingi hatuoni ajabu kuchekwa mtaani, kwa sababu sisi asili yetu kabisa, sisi tunatoka watu wa Mashariki ya Kati, ni Waarabu wawe. Asili ya Simba kabisa wenyewe ni Waarabu. Sisi timu ya kutengenezwa na washika bendera, ndio maana hatuna nembo ya mwenge katika jezi yetu, kwa sababu hatukuchangia uhuru, na kazi ya timu ya mpira si kuchangia uhuru. Kwa hiyo si tukicheza mpira tunahisi tuko kwenye slogan yetu, ndio maana tumetoa madakika machache kumwacha mtu akae kileleni aimbe akagaragara. Kwa sasa anajiuliza anamalizaje mechi nyingine ukitoka hapa. Huu ni kutokana na ubora wa Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Mimi nasema upande wa midfield kwanza kabla sijazungumzia area nyingine, kwa sababu huwezi kulainisha ngome ya adui kama midfield yako inakuwa kama ya watani wangu. Umeelewa vizuri? Kwa maana kwanza ni midfield ya wabunifu. Jean Charles Ahoua hakuna hata mtu mmoja kwa mazingira ya kawaida aliwahi kumuonyesha wapi anapiga, isipokuwa unajua amepiga baada ya kumtazama hapo alipopiga. Nimeeleweka? Jean Charles Ahoua anapoangalia na anapopiga ni kama ardhi na mbingu. Kwa kanuni huwa apige anapotazama. Umeelewa vizuri? Unajua amepiga hapa baada ya mpira kwenda hapo alipofanyaje? Hiyo kwanza. Lakini pili, kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu nimejaribu kumhesabia takriban mechi 5-6 nilizomuona. Wastani wa dakika 90 akipata mipira 110 atapoteza mpira mmoja katika 110, manake hata ingekuwa 10 wastani huo hauhesabiki. Mfano wake ni wa mchele. Jafeti, nimalize katika mfano, nimeanza na wachezaji wawili. Unapofika dukani kwenda kununua mchele, ukifika unaambia muuza duka nipe mchele kilo 1. Ukimpa mama mchele utamuona anapepeta, anatoa vumbi katika mchele ule, anatoa chuya kwenye mchele ule na mawe. Lakini dukani umepimiwa mchele kilo, hujamwambia nipe mchele, vumbi, chuya, mawe, maana yake utakuwa hujanunua. Kwa wingi wa mchele namba ya hivi vitu vitakuwa vimekufa. Kwa maana ukiwa na wachezaji wawili ambao ni viungo, kwa slogani ya mpira ambao wanacheza Simba, maana yake ni lazima upate matokeo kwa urahisi, kwa sababu wanalainisha upande wa midfield kwa sasa. Kwa sasa ukiacha hizi timu za kimataifa kama National Esperance de Tunis, hakuna timu inaweza kufunga midfield ya Simba sitembee.
Umeuona uharaka wa timu ya Simba kulifikia goli la mpinzani. Hem, niambie uharaka ambao umeutazama pindi Jean Charles Ahoua akiwa na mpira, nini ambacho umekibaini?
Mpira katika uwanja una mambo matatu. Tunaweza tukawa tumekuja kwa haraka sana.
Lakini mwisho wakati tunafanya kupiga pasi ambazo zitaleta madhara zikawa mbovu, uharaka huu unakufa. Uharaka anaanza hapa Simba inapokuwa na mpira ndani ya mabeki wawili ambao ni central beki, nazungumzia huyu Shamalon Fondo na Abdulrazak Hamza. Unaona mipira ya haraka Simba huwa inapigwa kwa winga ambaye kati ya Shomari Kapombe au Mohamed Hussein Zimbwe. Kutoka katika hawa watu wawili kuelekea lango la adui. Kuna mtu katikati mlokole anaitwa Kagoma, anapoupata mpira, yani sijawahi kumuona anakaa na mpira wastani wa sekunde 40. Hapana. Nazungumza uharaka kutoka kwa mabeki zangu kuelekea kwa midfield. Hapa eneo la midfield ni eneo bunifu, alitaki pupa. Midfield wenye haraka wanapatikana kwenye timu zingine kama Azam na Yanga. Midfield wa Simba hawana haraka katika kutafuta kupiga mipira ya mwisho. Mfano wake nilitoa jana, nilisema hivi, huyu mtu acha tumheshimu kwa sababu yuko kwenye medani ya mpira na kuna muda tuzungumze mpira. Clatous Chota Chama ambaye amefanya matokeo yote akiwa Simba ndio mtu pekee ambaye alikuwa anahesabika kuwa mtulivu kuliko mtu mwingine wakati anakaribia lango la adui. Kwa sasa kazi zinafanywa na watu wawili, mtu aliyotungiwa nyimbo Kongo na Jean Charles Ahoua MVP katika ligi kubwa ya Ivory Coast, kama nitakuwa sikosei. Hawa watu ndio wanalainisha, yani uharaka kwa maana ya timu nzima, lakini ili kulainisha matukio hawa watu wawili wamekuwa hatari sana. Kwa mfano Elie Mpanzu, yani huo sasa sipasi tena kumzungumzia. Yani Elie Mpanzu, lete mchambuzi hata kutoka Uingereza, hawezi kudauti kwa Elie Mpanzu. Kwa nini? Goli la kwanza nadhani assist ni yake. Na mpira wakati anaupiga ule mpira ule, nimezoea kuona Arsenal the Gunners wanapiga na FC Barcelona. Umepigwa kifupi sana. Sisemi masiara, sizungumzi kwa sababu ya mike. Rudia. Alidanganya, na ndio maana beki alikuwa anakwenda kuzuia ule mpira, alitazama mguu sio mpira, mguu ulikuwa unaelekeza anapasiwa beki. Lakini mpira umepitishwa kati ya njia na njia. Kwa maana Ateba anao ubavu, aliamini Ateba akiweka hapa hata kama wako wanne, kwa sababu wachezaji wa Simba wanashiba brother. Tuna kambi nzuri, tuna sehemu nzuri za mazoezi. Sisi tuna wachezaji wa kuungaunga, yani vipaja kama mguu wa nini, wa mbuzi. Sisi tuna wachezaji wameshiba. Ateba anaweka paja moja, huyu jamaa anakutana na kilo ambayo sio size yake, anakwenda chini. Kwa sababu Ateba anafundishwa na mwalimu ambaye alikuwa mfungaji, yani anajua ile engo. Alipofunga Ateba, golikipa yuko pale pale.
Umemzungumzia Leonel Ateba, naomba niende kwake. Moja ya mchezaji ambaye ni anapenda sana kuvaana mwilini ili apate nafasi ya kufanya maamuzi ya kile anachokitaka. Swali langu ni kwamba umezungumza, mnahitaji kubeba shirikisho ya Afrika, mnahitaji kubeba ligi kuu soka Tanzania bara hapa ndani. Aina ya timu ambazo mnakwenda kukabiliana nazo kwa kuanzia hatua ya robo finali na kuendelea, unaona nafasi yake ikizaa matunda kwa upande wa Simba Sports?
Jafeti, mabeki wa nyumbulifu Afrika, mabeki wa nyumbulifu kama utawatafuta National Ahli na ukubwa wake hawana beki hata mmoja mnyumbulifu. Umeelewa hapa ninachosema? Yaani duniani mabeki wa nyumbulifu wanapatikana katika masoka makubwa, Uingereza, Spain. Nadhani hata Uingereza sio wanyumbulifu sana, wengi wana bato. Kwa maana mipira hii inamhitaji mtu kama Ateba. Hii mipira ya kubato. Ingawaje mfungaji wangu bora wa kipindi chote naendelea kumuona nje, lakini nisiache kusema hilo sio tatizo. Kuna mtu alipata magoli mechi nne za mwisho akawa wafungaji bora wangapi? Wawili, wakapewa tuzo. Niendelee kuwa na imani ile ile. Lakini Leonel Ateba anafanikiwa sana kwa sababu ya hilo kwamba hakuna mabeki hawa ambao unaowaona wana mambo manne yote yale ambayo beki anatakiwa kuwa nayo wanayo. Wao wana mambo mawili. Moja katika mambo ni nguvu. Jambo la pili kukufika kwa maana ya kukutia woga kila wakati. Sasa ukipata striker kama yule Dube ambaye wachungaji wakifa apate tena goli, yani ili afunge lazima aombewe, itakupa wakati mgumu. Umeelewa ndugu yangu? Itakupa wakati mgumu kweli kweli kwenda kupata matokeo ukiwa na striker maombezi kwamba yeye afungi mpaka mchungaji aombe, manake wakifa wachungaji Dube hawezi kufunga. Sasa sio mpira. Wewe una kocha atakayekufundisha, bahati mbaya au nzuri. Ateba anafundishwa na kocha ambaye aliwahi kuwa kocha bora Ligi 1 South Africa.
Na kwenye swala la kuombewa na Ateba pia aliombewa.
Ateba si anafunga hadi leo. Umeelewa? Ateba akatufungia mashindano ya kimataifa, anaendelea kufunga na katika ligi. Mwamba anaona ngoma imekata, wamfuate tena mchungaji yule ajafa, sio yuko Boko sio wapi. Ila striker kama yule wa maombezi huwezi kupata matokeo, na ndio maana alishindwa kuivukisha Yanga katika malengo. Lakini striker kama Ateba anakupeleka katika malengo, anavyo vitu vingi sana. Nadhani leo umeona Watu walioagizwa ambao mimi nilihofu jana wanaweza kuumiza wachezaji wa Simba ili malengo yasitimie, kwa sababu Fili malengo yalifia Bukoba. Na Fili kama ana fedha aende Bukoba kama sehemu ya kumbukumbu kwamba mimi hapa vision yangu ilishia hapa, yani ule muono wa kuona mbali ulifia hapa. Lakini wale watuma ni Yanga, kwa sababu Jamali ya kwenda kucheza rafu ile aliomba msamaha. Ukiona mpaka mtu anaomba msamaha, alicheza meleka baada ya mpira. Nikadhani leo inaweza kutokea tena, lakini nashukuru kwa sababu Tabora waliona kwamba sisi Simba hatuwawezi, imebaki kelele na tumeletewa fedha, wakakiri katika uwanja kuwa hawatuwezi.
Simba imekuwa ikinufaika sana na Tabora. Mchezo wao wa kwanza ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja wa KMC, Elitri Ebeneza Makambo hakuwepo, Yacouba Songne hakuwepo. Vivyo hivyo pia katika mchezo wa leo ni wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Tabora lakini hawajaonekana. Ni kama vile kuna mazingira ambayo Simba inapata haueni pindi inapokutana na Tabora. Wewe unaliona hilo au
Kwanza inakuwa rahisi sana kwa maana kumkaba Makambo, kumkaba na huyu nani Yacouba Songne, kwanza ni wachezaji wepesi sana, kwa sababu Simba tumekuwa tukiwakaba wakiwa kwenye timu kubwa, umeelewa? Na wakawa mechi 10 anafunga goli moja la kubahatisha, na sisi tuliwatamani hao ili mechi iwe rahisi zaidi. Kwa nini? Leo tuliwekewa watu walikuwa wanakaba, unajua watu hawajui tu. Unaweza kuwekewa watu ukadhani ni watu wa kawaida wakakupa mechi ngumu, kwa sababu striker wa mwisho wale waliotakiwa kwenda kutusumbua ili ipigwe counter attack alau atufunge. Sio, umenielewa? Ni mtu ambaye muda mwingi alikuwa anakuja kukaba, yani tulikuwa tunamuona katika area ya sita kama midfield mkabaji. Kwa maana namba ya wengi ilikuwepo muda mrefu nyuma, isipokuwa nikueleze kitu kimoja. Ubora walionao Simba, Bakhresa achukue hela zote awape wale jamaa, tutawafunga. Na jana nilikueleza ukizuia Simba kasi, umeelewa? Pili, Simba watakuwa na pasi. Simba wana pasi zile za kifundi. Ukiwazuia pasi taktikali kumaliza mpira kwenda kwenye wavu, Simba ni hatari. Kukuonyesha kuwa ni hatari, nilitumia mfano mdogo. Constantine inatoka Algeria kama sikosei. Constantine imeongoza ligi ya Algeria, kama imeacha kuongoza ni jana. Lakini MC Alger alitoka Algeria, MC Alger walifunga milango Yanga wakashindwa kufungua. Constantine walifunga milango wakachukua bakora mbili. Unawafungia nani milango? Mimi wasia wangu hata mechi ya Simba na Yanga ikiwezekana Yanga wabadilishe namna. Yaani watafute kitu chochote ili Simba achukue pointi 3. Kwa nini? Kwa namna ninavyoona Simba hata wao hawatoki salama.
Hii ya Machi 8.
Yaani hakuna mtu atatoka salama kwa namna Simba inavyocheza. Natoka nimekuahidi kutoka tulipofungwa tu na Yanga, sijawahi kupoteza kauli yangu ikawa ovyo. Hakuna, yani naona Simba wana kila kitu. Unataka tunakukimbiza, tunaweza kukuzuia, tuna mafundi wananyumbulika, tuna watu wanafunga. Wewe lile jitu kama Kibu Dennis wewe bwana, unaangaliaga mpira vizuri Jafeti? Au unaogopa kuitwa Simba?
Mimi naangalia, lakini swala langu ni kwamba mmetoka sasa kwenye kujenga timu, mpo kwenye ushindani.
Alichokifanya Master Fadlu, mtoto wa kutambaa anakimbia riadha, yani hata watu wanashangaa. Wachambuzi hao wa mchongo walisema miaka mingapi? Wanazungumzia tena leo. Hata pale unaambiwa ndio tuko 20% inafikia 80. Yanga kama kufanana mimi sishangilii tena mpira. Ndio tuko 20%, yani bado tunajenga hicho unachokiona. Usione tumemaliza. Tuko 20 brother katika kujenga timu. 80 hiyo ndo anatafuta. Msimu huu akichukua manake anakuwa na 60%. Msimu ujao 80 kombe la Afrika kama alikuja. Mimi mpira sitaki tena.